Vitabu vya Biblia na waandishi wake walioviandika na vitabu vya Biblia utaviona hapa. Unaona Mwanzo, Moses na kuendelea hapo. Okay. Kuonyesha taratibu utakuwa unaviangalia kimoja kimoja kimoja. Okay. Zaburi, David na wengine, Mithali, Solomoni, Agu, Lamueli. Okay, endelea kuona hapo. Amos, Amos mwenyewe, Hosea, Hosea mwenyewe, Daniel, Daniel mwenyewe, Mika, Mika mwenyewe. Okay. Malaki, Malaki mwenyewe. Tunaona Mathayo, Mathayo mwenyewe, Marko, Marko mwenyewe, Luka, Luka mwenyewe, Yohana ni Mtume Yohana Mtakatifu, sio Yohana Mbatizaji, Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu hapo. Yule Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu, maana Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na Herode, hakuandika kitabu chochote, ila yule Yohana aliyekuwa kati ya wanafunzi 12 ndio huyo hapa aliyepo hapa, ambaye mwanzo alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, baadaye akaja kuwa mwanafunzi wa Yesu. Luka kitabu cha Matendo, Warumi, Paulo, Wakorintho, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi ni Paulo. Okay. Hata Tito ni Paul, Timotheo ni Paul. Waibrania ni kitabu ambacho hakieleweki watu nani aliyeandika, kieleweki, ila kwa hisia watu wanahisi kama sio Paulo basi ni Apolo, mwanafunzi wa Paulo, wanahisi watu, lakini hakina mwandishi maalum. Tunaenda okay, tuende kwenye Bible statistics. Vitabu vya Biblia 66, chapter ziko 1189, verse au tunaita milango 31 na 101. Maneno yako 783,137. Barua ziko kama 3,116,480. Ahadi ambazo zimetolewa kwenye Biblia hadi 1260. Sheria ziko 6468. Prediction ziko over 8,000, au unasemaje, utabiri, afu fulfilled prophecy, utabiri uliokwisha kutimia kwa 3,000 uliokwisha kutimia, ameandika 3268 verses. Unfulfilled prophecy ziko 3140 ambazo bado hazijatimia, utabiri ambao hujatimia bado. Number of question, maswali yako 3294. Okay. Saa 81 kaambia jina ambalo ni refu kwenye Biblia ndio hilo hapo.
Mahershala sijui nini, walisoma mwenyewe. Longest verse Esther, shortest verse Yohana 11:35, Esther 8:9, longest verse, shortest verse mistari ambayo mrefu kupita yote kwenye Biblia ndio wamekwambia Esther 8:9, na mstari mfupi kupita yote kwenye Biblia ni Yohana 11:35. Nakwambia kitabu kilicho katikati ya Biblia ni Mika na Naumu, middle chapter, middle book, kitabu kilicho katikati ya Biblia. Haya, kuja chapter ambayo ipo katikati ya Biblia ndo Zaburi 117. Nakwambia mlango ulio mfupi sana ni Zaburi 117 ambao una ni mfupi. Longest book Psalms 150, shortest book by number of words John 3. Waraka wa tatu wa Yohana, longest chapter Psalms 119 number. Okay, nadhani vitu vingine visome tu kwenye Old Testament statistics, number of books 39, verses hapo, words hapo, letters hapo, middle book, middle chapter. Okay, tunaendelea. New Testament, number of book hiyo hapo, number of chapter hiyo hapo, number of verse hiyo hapo, letter hivyo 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 hivyo. Kweli Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40 katika vipindi tofauti tofauti vya miaka zaidi ya 1600 na katika vizazi 40. Iliandikwa katika lugha tatu: Kiebrania, Kigiriki na Aramaiki. Kiliandikwa katika mabara hayo matatu: Europe, Asia na Afrika. Imeandikwa na watu wengi sana, wafungwa, wafalme na kadhalika. Imeandikwa na wanaume ambao wanafanya kazi mbalimbali. Imeandikwa wakati wa vita, wakati wa njaa, wakati vipindi tofauti wote, wakati wa amani. Okay. Vitabu 10 virefu hapo. Shortest book in the Bible, vitabu vifupi katika Biblia. Okay, nadhani hii ni summary ya Biblia. Nadhani hapo utakuwa umeona ndugu yangu.
Itakusaidia kuijua Biblia vizuri vizuri sana. Okay. Ukitaka kupajua sehemu unagandisha tu video, unasoma vizuri kwa sababu maneno ni mengi. Unaigandisha tu, unaangalia kitu gani ambacho unaona kama kimekupita, unaangalia. Okay. Imeandikwa Kiingereza lakini unaweza ukaelewa. Okay, asante. Nadhani inatosha kwa leo.